أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ndugu zangu, tukiwa katika mwendelezo wa darasa zetu za akhlaq, darasa zetu za tabia nzuri, leo hii tuangalie walau kwa uchache tabia hii ya kushukuru. Ashukur huwa ibaratun an ma'rifati ni'mati nazilati min almun'imi walfarhu biha wastihlakiha fi almajali alladhi yardahu almun'im. وقال الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Ndugu zangu, tukiwa katika mwendelezo wa darasa zetu za akhlaq, darasa zetu za tabia nzuri, leo tuiangalie hii tabia ya kushukuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu Qur'an, katika Surat Ibrahim aya ya 7 anasema, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Anasema ikiwa mtanishukuru kwa kile ninachowapeni, neema ninazowapa, mkinishukuru basi nitawazidishia, lakini mkikufuru hakika adhabu yangu itakuwa ni kubwa kwenu. Ndugu zangu, hii aya tunapata faida ya kwamba kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatujuza ya kwamba katika maisha ya akhira, katika maisha ya baadaye, baada ya dunia hii, tutakuwa na wakati mgumu kwa kuto kumshukuru Mungu, kwa kukumbana na adhabu kubwa aliyoiahidi katika aya hii kutokana na kuto kumshukuru. Lakini pia vile vile hii aya inatujulisha ya kwamba ni lazima kushukuru kwa kila tunachokipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutoka kwa wale wengine waliotuneemesha. Lakini pia vile vile aya hii inatujuza ya kwamba tusipomshukuru Mungu, pamoja na kukutana na adhabu kubwa akhira, lakini huenda hata duniani neema yetu ikawa ni ngumu. Mungu ametuneemesha neema ya chakula, neema ya afya, neema ya kila kitu. Tusipomshukuru huenda Mungu akaviondoa hivi vitu na tukawa na maisha magumu hapa duniani, lakini pia na akhira tukakutana na adhabu yake. Ndugu zangu, kushukuru maana yake ni nini? Kushukuru ni kule kuitambua neema ya yule aliyekuneemesha, kutambua neema uliyopokea kutoka kwa aliyekuneemesha, na jambo la pili kuifurahia ile neema aliyokupa, na jambo la tatu kuitumia ile neema katika vitu au katika sehemu ambayo yule aliyekupa neema ile anataka uitumie neema ile, kama atakuwa amekuwekea mipaka ya kuitumia ile neema. Hivyo kumshukuru Mungu ni kutumia neema alizotupa, kuzitambua kwanza, kuzifurahia na kuzitumia katika sehemu ambazo Mungu anaziridhia. Kama Mungu amekupa neema ya macho, unaona, na kuna wengine hawana macho, kuna vipofu hawaoni, basi itambue kwanza neema ya Mungu aliyokupa, lakini ifurahie kwa kuwa waona na wengine hawaoni, Na itumie katika sehemu ambazo Mungu anataka utumie. Hivyo hivyo kama una neema ya macho, masikio unasikia wengine hawasikii, miguu watembea, unaenda unapotaka, lakini kuna watu hawana uwezo wa kutembea. Una neema ya mikono yote, kuna wengine hawana mikono, hawawezi kushika. Hivyo tambua neema ulionayo, na hiyo neema ulionayo itumie katika sehemu ambazo aliyekupa neema ile anadhirizia. Tumia neema za Mungu katika mambo ambayo Mungu anayataka, basi Mwenyezi Mungu atakudhidishia, atakupa afya iliyokuwa nzuri. Ndugu zangu, moja kati ya maimamu wa Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam anasema, innal imana nisfani, nisfuhu sabru wa nisfuhu shukr. Anasema hakika ya imani ya mu'min, imani ya mtu anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo katika sehemu mbili, imegawanyika katika sehemu mbili, katika nusu mbili, ili ikamilike kuwa moja. Nusu ya kwanza ipo katika subra, mtu anapokumbana na matatizo katika dunia, ni jinsi gani anahendo matatizo yake aliyokuwa nayo. Subira ni moja kati ya nusu ya imani, na nusu ya pili ili ikamilike imani ni kushukuru katika kila jambo unalolipata, katika jambo unalolipata kutoka kwa Mwenyezi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Imamu Sadiq, moja kati ya maimamu wa Ahlul Bait alayhimus salatu wassalamu, anasema maktubu fi Taurat ushkur man an'ama alayk wan'am ala man shakarak fa innahu la yazulu lin-ni'mai idha shakarta wala baqa'a laha idha kafarta washukru ziyadata fi ni'ami. Ndugu zangu, Imamu Sadiq anasema imeandikwa katika Taurat ya kwamba mshukuru kila anayekuneemesha na mneemeshe kila anayekushukuru. Yani mtu akikupa kitu mshukuru, na mtu unayempa kitu akakushukuru, basi endelea kumpa, kwa sababu haiondoi neema ulizokuwa nazo. Ikiwa mtu atakupa kitu ukamshukuru, hilo jambo la kumshukuru haliondoi neema ulizokuwa nazo. Lakini vile vile kwa kuto kumshukuru, si kwamba akitaka kuziondoa zile neema ulizonazo atashindwa, lakini vile vile kumshukuru au kushukuru kwa yule aliyekuneemesha kunazidisha katika neema ambazo unazo. Huenda kumshukuru unaweza ukapata zaidi ya pale alichokuwa amekuneemesha pale mwanzoni. Ndugu yangu, ili uweze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kupasa uangalie haya mambo manne ambayo nitakutajia kwa hapa. Jambo la kwanza, ayandhura ila man hum dunahu fil imkanati ad-dunyawiyya wa ila man hum a'la minhu bil umuri ad-diniyya. Ndugu zangu, jambo la kwanza ambalo watakiwa kuliangalia, uangalie wale walio juu yako, walio juu yako kiuwezo wa kidunia na kiuwezo wa akhira. Lakini pia vile vile uangalie walio chini yako, yani walio juu yako kiuwezo, wanaishi vipi, maisha yao yakoje? Je, kama kuna mambo mazuri wanayapata na kuna mambo mabaya wanayapata, umshukuru Mungu kulingana na kukuepusha na hali ile ambayo wanayo. Na uangalie walioko chini yako, ni mangapi mambo magumu ambayo wanapitia. Mshukuru Mungu kwa kuondoa katika hali ile ukawa uko juu yao. Jambo la pili, liyandhura ila al-amwat wa yatadhakkar anna nihayata ma yarghabuna fihi al-audatu ila ad-dunya al-amal al-khair. Uangalie, uwe na mtizamo chanya pale inapotokea msiba, unapotokea mtu ameondoka katika ulimwengu wa ardhi, na utambue ya kwamba haya yote uliyokuwa nayo katika maisha ya dunia kwamba yana mwisho, na utaweza kuondoka katika ulimwengu wa dunia, na ukiondoka cha kukusaidia si kingine isipokuwa ni matendo yaliyo mazuri. Na jambo la tatu, ayatadhakkar ma marra alayhi min masaibin adhima wa amradin muhlika wa kaifa annahu lam yakun yara najatan minha. Mwanadamu yakupaswa uangalie au ukumbuke yale majanga yaliyopita kipindi cha nyuma, matatizo uliyoyapata kipindi cha nyuma, na maradhi ambayo ushawahi kuugua, maradhi mabaya, na vipi ukumbuke ulivyokuwa umekata tamaa na Mungu akaweza kukuokoa. Ukikumbuka hayo, basi fanya kumshukuru Mungu, jizoeshe kumshukuru Mungu kwa hali uliyokuwa nayo. Na jambo la nne, ayashkura Allaha inda kulli musibatin au law shaa labtalau biashadda minha. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila matatizo unayoyapata, kwa sababu Mungu angependa angeweza kukupa matatizo yaliyokuwa makubwa. Kwa hivyo utakapopata matatizo, Mwenyezi Mungu mshukuru. Na jambo la tano na la mwisho, ayatabahara fi lmarifati lilahiya wa yatafakkara fi as-sanai alilahiya wa fi anwa'i an-ni'am adh-dhahiriyya wa batiniya. Hivyo mwanadamu, jambo la mwisho litakalomfanya awe ni miongoni mwa wanaomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, azame katika kutafuta kumjua Mwenyezi Mungu, kuyajua maarifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile kila atapopita katika njia, katika kazi zake, aangalie jinsi Mwenyezi Mungu alivyoumba vitu tofauti tofauti, lakini vile vile aangalie neema zinazoonekana tofauti tofauti anazoziona katika maisha yake, na hiyo impelekee awe ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila huna aktafu wa aqul lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.